Yeah. Na ile nyumba ile lazima tupandishe mabati ndani kwa sababu pesa
Ndio zimekuwa ngumu by the way.
sio muhimu sana kwa si wanaume wasichana. Sasa kama hii mali Mungu ametutunuku, unasema pesa ni we mama boy namna gani lakini kama hii mali yote mwangalie mali yote hii.
Iko sawa.
Alafu unaangalia juu. Alafu unasema ati bado tuko chini.
Sasa kwenda huku baba boy tunaenda wapi?
Hapana, nataka kuangalia, by the way, nataka tuangalie kuna shamba yenye nilipeana kibarua jana. Boy ndiye alistahili kulima.
Huyu mtoto wangu.
Ndio. Si nilimuita akuja alime akakataa. Na sijui hata tunafanya namna gani, kwenda kuja.
Mbona usiweke watu walime, unaweka huyo mtoto alime?
Kuja kwanza tuangalie.
Mtoto hawezi akamaliza hii shamba yote.
Kurekodi unanipiga picha.
Ah, hebu angalia wewe peke yako huko.
Kwa hivyo alifikisha hapo. Maboi. Kuja ujionee muujiza.
Ah, na huku hii shamba nayo ni ona hii shamba ni kubwa.
Yaani
Sasa ungemwekea watu wa at least wamsaidie.
Mama boy sijui sasa sijui unakuwa namna gani wakati mwingine. Unajua wakati mwingine unani surprise. Wewe unadekeza sana huyu kijana. Umemdekeza mpaka hata uoni mwili yake imeenda.
Mwili gani? Ule mtoto ni mdogo sana.
Yaani kijana mwenye ako 35 years hapo ni mdogo. 35 years.
Mtoto mmoja. Mmoja.
Hata akiwa kama ni mmoja, si ana
Understand tu mtoto.
afadhali angekuwa ameanza kuniletea familia, atujenge familia yake, tuone mjukuu.
Huku kwenyewe ona hivyo vitu.
Eh?
Unaona sasa kazi yako baba boy. Ah, mimi sipendi hivi.
Sasa wewe unanionyesha hiyo na ndio ile angalia.
Ah. Si ungetafuta at least penye shamba yenye.
Sasa kama angelima hapa, yule mfanyakazi angefanya hivyo.
Ah, hebu tafuta watu wengine.
Yule mtu wa kibarua angefanya hivyo, angelima amalize yote hapa. Eh?
Chafu yenye iko hapa. Ah.
Ah, mama boy, yani hii tabia na amekuiga. Ameiga. Kwa kusema kweli huyu kijana ameiga tabia yako. Ameiga tabia yako. Tabia ya kujipenda, tabia mbovu.
Hii kazi ni kubwa by the way. Hata mimi mwenyewe siwezi fanya hii kazi. Kama ni hivyo tuungane sisi sote tukuje hapa. Tulime tusaidie mtoto. Hatuwezi achia mtoto hii shamba kubwa hivi akuje kulima hapa. Surely. Unaona kuanga na visirani zingine.
Sasa mama namna gani sasa?
Ah.
Okay, tuachane na hiyo sasa. Sasa wewe unaona aje mama boy?
Sasa nilikuambia tuachane.
Lakini sasa
Unajua ni vile unakuanga na hasira mingi. Ni nini mbaya?
pole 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 pole. Lakini sasa akiangalia kijana wetu umri yake imeenda. Umri yake imeenda sana, 35 years plus.
Sasa tafanya nini? Tufanye?
Sasa si anafaa kuoa. Si hata mtafutie basi, mtafutie vile tulikuwa tunatafutiwa kitambo.
Baba boy, umefikia hapo kuniambia maneno hayo? Umefikia hapo? Mimi sasa mimi kama mama yake dansa aje kusimama kwa barabara kutafutia mtoto wangu kijana, msichana. Hey, wanaume sie.
Sasa baba boy, mama boy.
Wewe ulitafutiwa? Wakati ulinipata ulitafutiwa?
Sasa ngoja nikuulize, si tulika ni vile sikukwambia mambo mengine.
Ah. Kwani wewe ulisema?
Mambo mengine huko unajua. Acha nikwambie. Mimi wazee walikaa chini wakasemezana, baba yangu akakaa chini na mama wakasema tu watatafutie na walinitafutia ile time yetu ya kuozeshwa.
Lakini kuna kitu chenye umefikiria hapo eh?
Ngoja tuachane na shamba kwanza, tukuja hapo. Hiyo ni kitu kidogo. Ni kitu kidogo kwa mzee.
Shamba ni kubwa.
Ni kitu kidogo kwa mzee. Sasa time yetu ya kuozeshwa, nilitafutiwa msichana mzuri, mrembo mwenye tabia nzuri, na ni wewe. Kwa sababu ya kutafutiwa ndio maana niko na wewe mtu mzuri.
Sasa wewe unataka kijana yetu tumtafutie msichana.
Lazima. Lazima. Kwa sababu age yake imeenda, yeye mwenyewe hajielewi. Umeelewa hiyo maneno?
Lakini kijana atatuongelea, yani atatufikiria aje, dadi, mami waliniona aje mpaka wakaamua kunitafutia msichana.
Huyo kijana, umri yake kwa sasa hivi, hata usiwari, umri yake kwa sasa hivi angekuwa shaleta. Mimi nilikuoa nikiwa miaka umri gani?
Ah.
Umesahau. Unaona mama boy, hiyo ndio mambo naweza kukumbuka.
Akikataa kuoa itabidi. Sasa wakati mwingine msichana wangu, hebu tafadhali kuja. Kuja, kuja, kuja. Habari yako? Ehe. Salimia mke wangu hapa, mama boy.
Na uko na mke mzuri, aki ako smart sana.
Ni mzuri. Ni mzuri sana.
Eh.
Nguo amevaa hiyo.
Ni
Umeona mtu ameona hiyo nguo iko aje?
hapana, huyu mtoto huyu ni msichana mzuri huyu. Mimi naona huyu ndio sasa anatoshana na kijana yangu.
We baba nini boy, wewe unaona hii ni nguo?
Hakuna shida na nguo, mimi nimeona vile wewe ulichaguliwa, vile mimi nilikuona tabia.
Wewe unaona nguo yenye nimevaa penye imefika?
Niaje?
Ai, we nikuulize mimi ni kwani nimevaa gunia?
Bas, angalia. We
Hata unisalimie ni nini unasalimia?
si huyu na
Ah, ni huyu mama ananiingilia sana.
Sijui unashinda kwa barabara.
ngoja. Kijana, unaitwaje?
Ni nini mzae?
Unaitwaje?
Mbona?
Eh?
Mbona?
So huyu ni anakuanga nini? Anakuanga rafiki ya boy eh?
Nini? Nini? Nani?
Wewe unakuanga na rafiki ya boy?
Mimi.
I think kitu kama hiyo eh?
Mimi.
Nakuwa.
Tunasema nini madam? Mimi.
Si rafiki ya boy?
Hebu angalia vizuri.
Ama
Mimi.
na kufanana.
Oh, pole, pole basi.
Hebu angalia vizuri.
Ama
Cheki hebu ni nini?
Pole, pole, pole.
sini
Lakini nilifananisha, nilikufananisha.
Mzee tunadi.
Pole.
Hiyo ni nini mko nayo bana?
Pole, pole.
pole.
Shefa mkinini?
Samahani basi.
Sasa niwaulize, nyinyi
Mwache kusalimia tu kwa barabara bana.
Sawa, pole.
Samahani
Unasema
kazi yenu tu
basi.
mrembo.
mnasimamisha watu tu kwa barabara mkiuliza tu watu vitu nini?
Samahani sana.
Nyinyi gani mko na nyinyi watu wakubwa?
Umeona kasi yako? Samahani, samahani, samahani ndugu.
Samahani basi, sawa.
Sawa.
Ni sawa.
Jione bana.
Usijali.
Aya, okay, sorry.
Sawa. Lakini msichana wangu usijali, usijali. Unajua wakati mwingine nami niko na tabia mbaya, naongea na watu sana.
Lakini acha sasa. We.
Napenda kuongea na, si unaelewa?
Sorry ya nini?
Si unaelewa mimi napenda kuongea na watu sana.
Naelewa. Sasa hii ndio unaleta kijana wangu hii nguo. Hii ni nguo sasa. Yeah? Hii ni nguo sasa unaleta kijana wangu.
Lakini si msichana ako sawa, mimi naona ako smart, ako sawa.
Eh?
Nikuulize mama, mimi unaona kama nimevaa gunia
Ako smart.
Mimi si mamako.
ukiniangalia vizuri?
Ako smart huyu.
Ona, ona hivi.
Angalia.
Ah, huyu ndio sasa, huyu ndio wa
Hebu
Ai,
boy wangu huyu.
penduka.
Boy.
hata natamani kuona huyo kijana mwenyewe nimuone.
Hebu acha nipigie huyo kijana wetu simu. Hapana, maki usinifanye hivyo. Mama boy usifanye hivyo.
Hata kijana yangu, hata kijana mwenyewe hatakubali hizi nguo.
Tafadhali wacha tu nipige simu tafadhali. Wacha nipigie kijana wangu simu tafadhali.
Simu ya nini? Najua tu wewe unapendaga vitu kama hizi. Sasa atakuwa akipita pita tu huko, umekaa tu huko hivi eh? Hebu niangalia tena na simu kwanza. Eh? Hata utakuwa akipita pita tu hivi eh? Si hivyo? Akipita na hizi manguo iko. Kwa mamake, kwa baba yake hivyo.
Msichana wangu unaitwaje? Rosi, anaitwa Rosi.
Hebu pigia kijana nione kama atanini.
Nasikia Rosi. Nasikia anaitwa Rosi. Eh?
Ni mara ngapi nimewahi kukuadhiri, na maana una hisia za maumivu, na iwapo hapa kuna
Hello boy. Boy, hello, unasikia?
Sema dadi. Tunasema hata ndio tunapanda panda nakuja hivyo. Nakuja hivyo.
Sasa kijana wangu fanya hivi boy. Unaona hapa kwa hiyo shamba yenye tulikuwa tunalima juzi, yenye nilipeana kibarua. Ukuja hapo saa hii, saa hii. Tafadhali. Haya, sawa, sawa.
Dadi unasema aje dadi?
Ah, boy. Umekuja?